Wakenya sasa wamehimizwa kuwasaidia Wakenya wenzao walioathirika na mafuriko na wengine kupoteza maisha yao. Sasa inabainika kuwa katika maeneo ya Korogocho watoto wengi hawana chakula cha kutosha. Akitoa msaada wa chakula na bidhaa zingine kwa walioathiriwa, Mchungaji Jane King'ori amewarai Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Thank you. Wow, thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you. Hey, watoto soro, usipeane wawili. Hapa kuna space ya mwenye.
Penda kusihi watumishi wote, hata watu ambao pia Mungu amemwezesha, mko na uwezo. Mungu anapatikanaga mahali kama hapa, kwa sababu anaweza kuwa unaomba Mungu na unamuuliza Mungu, nitakupataje? Na kuambia, na wakati watoto wa Korogocho walikuwa na shida, ulienda kuwaona. Leo tumekuja kuona Mungu, na niambie watoto na niambie pamoja na familia ambazo mumedhulumiwa na hii jango, tunamuombea, tutazidi kusimama na nyinyi, tutampatia chakula na tutampatia kifua ya kulilia.
Tuko na changamoto mara mbili. Changamoto ya kwanza, unapatia mtu chakula kama hiki, alafu anakuambia sasa umenipatia chakula, nipatie makaa ya kupika ama nipatie mafuta ya stove ya kupika. Unapata umempea chakula, hana namna ya kupika. Challenge ya pili ile tulikuwa nayo, unapatia mzazi hiyo kikapu ya chakula, na kama tunavyojua hapa kwa slum, wazazi wengi wameathiriwa sana na mambo ya chang'aa na mambo ya madawa na mambo mingi sana inafanyika hapa kwa slum. Kwa hivyo ukimpatia hikio kikapu cha chakula, baadaye apikie watoto, anaenda anauza apate pesa ya chang'aa ama pesa ya kufanya mambo ingine.
Tarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa pili Jumaa.